Naam, ni siku ya Jumamosi leo ya tarehe 15 mwezi wa 6 2024. Kama kawaida, taasisi yenu kubwa kabisa ndani ya nchi hii ambayo inaitwa Baraza Kuu la Waislamu Wote Tanzania BAKWATA, nikiwa nazungumza mkurugenzi wa dawa na tablighi ofisi ya Mufti kwa kumwakilisha Mheshimiwa Mufti ambaye yuko hija huko, Allah Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi na mrejeshe salama pamoja na mahujaji wote. Tuko leo hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu wa hali mbalimbali, yani makundi tofauti tofauti mwaleta hapa, walemavu na wasiojiweza. Kama mlivyoona, walemavu wamechukua baskeli zile za kusukumwa, lakini vile vile zile baskeli mwendo, lakini vile vile wanachukua vyakula na wengine wanachukua vyarahani, alafu wengine wanachukua deep freezer kwa ajili ya kutengeneza juisi na nini, lakini wengine wanachukua mashine ya juisi yenyewe ile mixer, na wengine wanachukua mashine ya kutengeneza mikate. Kuna mtu mtaalamu anajua kupika mikate, tunampa mashine ya mikate. Lakini wengine wafanya biashara dogo dogo, tunawapa mabelo yale ya mtumba, wanakwenda kufanya biashara. Sasa yote hii tunafanya, tunampa mtu mshipi aweze kuvua samaki mwenyewe. Inshallah watafanya biashara dogo dogo hawa na watabadilisha maisha yao. Na tumefanya huko nyuma huko watu alhamdulillah sasa hivi washakuwa na uwezo nao vile vile wanatoa. Sasa hii taasisi hii kila mara nafikiria hivyo. Allah mjaze kheri Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anatuhimiza sisi kuweza kuwajali hawa watu na kwa mpango huo alhamdulillah. Kwa hiyo tunaomba sisi, naomba nitoe wito kwa Watanzania wote, kwanza kabisa tushikamane, tushirikiane, tuache haya mambo ya tofauti zetu, tuwe pamoja. Tukiwa pamoja tutafanya kazi kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na walio pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wamoja. Kwa hiyo tujitahidi tuwe pamoja na tushirikiane. Hii sijui taasisi yangu, hii sijui taasisi yangu, taasisi yangu, utafanya kidogo, lakini ukiungana taasisi mtafanya kubwa. Sisi taasisi chache tumeungana tu. Kuna taasisi hapa ya Khidmatul Umma ndani ya nchi, kuna taasisi ya Abdullah Aid kama mnavyoiona, kuna taasisi nyingine ambazo zinaendelea kusaidia, lakini leo tumeshirikiana taasisi tatu tu, BAKWATA, Abdullah Aid na Khidmatul Umma. Lakini siku zingine tunashirikiana taasisi zingine vile vile. Alhamdulillah tunafanya kazi kubwa. Kwa hiyo tunakuombeni sana tushirikiane, tuwe wamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala nusra msaada wake utakuwa pamoja na sisi.
Kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru ndugu zetu wa Channel 10 na Muungano wa Blog kwa kuweza kuja kuungana nasi katika tukio la ugawaji wa zaka kwa jamii yetu ya Watanzania. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kitendo cha kufungua nchi, na hawa ndugu zetu wadau wa maendeleo wametoka Uingereza, na yote ni kibali chake yeye Mheshimiwa Rais kuifungua nchi, na wakatamani kuja kutoa misaada Tanzania, lakini wakaangalia nani mwadilifu au taasisi gani ambayo imejikita katika kusaidia wananchi. Kwa hiyo ikaonekana kabisa Abdulaidi chini ya kakaangu Alif Tanzania ndio taasisi pekee ambayo inatoa sana huduma kwa wananchi na inasaidia sana watu ambao wa hali ya chini. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, mzee wetu Abubakar Zuberi kwa kitendo chake cha kumteua kakaangu Alif Tanzania kuwa yeye ni msaidizi katika masuala ya misaada katika ofisi ya Mufti. Maana yake ni kwamba uadilifu wake ndio unawafanya wadau hao wa maendeleo wanakuja kuleta misaada mbalimbali, na wametusaidia mambo mengi kuanzia masuala ya kiserikali, lakini kijamii kama hivi. Lakini Jumatatu tutakuwa na tukio la kuchinja zaidi ya ng'ombe 2000 zitachinjwa kwa kupitia taasisi hii. Kwa hiyo nimwombee dua Mheshimiwa Arifu Tanzania, Mungu ampe umri mrefu na siha njema, lakini niombe taasisi nyingine ziige mfano ambao huo unaofanya kakangu Arifu. Anapewa, anafikisha kwa walengwa, na walengwa wenyewe unawaona kabisa hawa watu wenye uhitaji. Kwa mfano leo tumegawa baiskeli za walemavu za miguu mitatu zaidi ya 10, na unawaona wenyewe wanaendesha. Lakini vile vile tumegawa wheelchair hapa zaidi ya 21, lakini unawaona kabisa hawa ni walengwa na watu wenye ulemavu, na baskeli moja zaidi ya shilingi 350,000. Lakini ukienda baskeli ya miguu mitatu inafika takriban 600,000, 700,000. Kwa Kwa mwananchi wa kawaida maana yake hana uwezo huo, lakini nitoe wito kwa jamii zetu, mradi tunayo taasisi hii ya Abdullahi kupitia kakangu Arif Tanzania, wasiwafiche ndani watoto wenye ulemavu, wawatoe nje, na tuna uwezo kabisa wa kuwasaidia na wao wakaishi kama binadamu wengine wanavyoishi. Lakini la mwisho tumwombee dua Mheshimiwa Rais, Mungu ampe umri mrefu. Kitendo cha kuifungua nchi Dr. Samia kimefanya wadau wengi wa maendeleo wanakuja kuisapoti Tanzania yetu na jiji letu la Dar es Salaam. Shukrani sana.
Fari, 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 fari.
Naitwa Bwana Juto Ram Kabatele kutoka kitengo cha usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu na usafiri salama. Tuko hapa kwa Sheikh Arif. Tunamshukuru sana kwa huduma ambazo amezipanga katika kusaidia watu wenye ulemavu, hususan kufuata vifaa vya kujimudu hasa baskeli na wheelchair, pamoja na kuwapatia huduma kidogo ya chakula. Lakini pamoja na yote ni kumshukuru Meya wa jiji la Dar es Salaam, Diwani Kumbi la Moto, ambaye haya yote ni matunda ambayo yeye ameyafanyia kazi kiasi cha ushirikiano na Bwana Sheikh Arif kuhakikisha kwamba watu wake au makundi maalum yananufaika na msaada wanaotoa. Kwa hiyo sisi kama watu wa Kamati ya Taifa ya Usalama Barabarani tunatoa shukrani kwa msaada huu waliotoa leo. Na
Shukuru Mzee Khalif kwa kutusaidia baskeli. Wallahi Mwenyezi Mungu amzidishie alipotoa, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Amin. Mama gani ataongea hapo? Amin.
Yaani sisi ni viumbe dhaifu, kwa hiyo tunategemea misaada. Misaada ndio tumeshapatiwa na Sheikh Alf. Mwenyezi Mungu amzidishie ya Rabbi, amuondolee mitihani ya Rabbil Alamin, amzidishie na familia yake.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad rasul.
Ya Rabbi, kwanza tunakushukuru, hii ni sikukuu, tunashukuru kwa kuwa hii ni sikukuu na tumepata riziki. Mtoaji la ilaha illallah ndio mtoaji, lakini tunashukuru na viongozi wetu, kwa mfano Alifu ambaye anatujali sana, anatusaidia sisi, tunashukuru, tunasema Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi ya hapa, na sisi anatukumbuka, tunampenda wote msikiti wetu kwa kusema ukweli, tena tunampenda kweli kweli Alifu, sio mchezo. Pamoja na Shehe Mkuu tunampenda, Shehe Mkuu na Alifu tunawapenda sana. Mimi nasema jina langu Rajabu Juma Jumbe, nasema Alifu na Shehe Mkuu tunawapenda, na hii sikukuu tunamshukuru Mwenyezi Mungu amewakumbuka Alifu na Shehe Mkuu na Alifu na Shehe Mkuu ndio ametukumbuka sisi. Kwa hiyo sisi tunasema taasisi tunaipenda na tunaomba wazidishe na wakubwa wote wa taasisi wazidi kutujali sisi mafukalai. Sisi kwa kweli hali zetu ziko chini sana. Kwa hiyo na wazee wote. Kwa hiyo tunawashukuru taasisi, tunamshukuru Alifu, tunamshukuru na mkuu na tunamshukuru naye mkuu wa nani, mkuu wa nani, mufti mkuu, wote tunashukuru. Mimi nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidishe baraka, azidishe maisha marefu, na sisi pia na tuwepo kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Rabana atina.
Naam, wa Tanzania, katika kuelekea sikukuu ya Eid al-Udhiya 2024, manake Eid ile ya kuchinja. Inshallah taasisi yenu tutachinja ng'ombe, tutachinja ngamia kama mnavyoona hawa, lakini vile vile tutachinja mbuzi. Karibuni sana katika viwanja vyetu hapa, inshallah tule nyama pamoja. Naomba, naomba, naomba yeyote mwenye uwezo achinje, amsaidie aliyekuwa hana uwezo. Kila mmoja ale nyama siku ya sikukuu. Lakini vile vile uende na saumu katika swala. Baada ya swala unakwenda kuchinja, alafu unachoma ile nyama ya kuchinja ile, ndio unafungua siku hiyo unafungulia. Sawa, inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwezeshe mimi na wewe wote tusherekee sikukuu hii ya Eid al-Adha, lakini vile vile tuwasaidie wasiojiweza.
Sisi kama serikali tunachukua nafasi hii kwa niaba ya wananchi wetu wote ya kumshukuru na kumpongeza kakangu Arifu Tanzania. Ni mfano wa kuigwa sana. Jumatatu tutachinja ng'ombe zisizopungua 102, mbuzi zisizopungua takribani 200, lakini vile vile tutachinja ngamia zisizopungua 4. Nitoe wito kwa wananchi wote ambao hawajiwezi, basi siku hiyo tutagawa nyama hizi bure kama ibada ambayo alioamrisha Mwenyezi Mungu kukumbuka kile kisa cha Nabii Ibrahimu. Lakini nitoe wito kwa taasisi nyingine zote waige mfano wa ndugu yetu Arifu Tanzania. Anajinyima katika kile kidogo ambacho anachokipata, anakigawa kwa ajili ya jamii yetu.
Kwa hiyo nitoe wito waweze kuiga mfano. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania mzee wetu Abubakari Zuberi katika uchaguzi wake wa kumchagua kakaangu Arif Tanzania. Amefanya jambo la maana sana kwa sababu anajitoa kwa ajili ya Watanzania wote. Mwisho nitoe wito kwa Watanzania tusherehekee Idi salama kwa amani kwa kumwenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mema ambayo anayafanya ndani ya taifa letu. Leo wanatokea wadau kama hawa kina Arif Tanzania wanachinja vitu kama hivyo kwa ajili ya jamii yetu. Shukran sana inshallah.